Tuongelee msamaha kidogo, right? Okay. So nilikuwa napata tabu sana pale mtu kanikosea, alafu haoneshi kujuta, haoneshi kuomba msamaha wala kukubali kosa. Au sometimes wengine hajui, lakini mimi kashanikwaza, nimekasirika, nimechukia, nimeumia, etc. Kwa kuwa sometimes siwezi nikamface huyo mtu direct, na obvious nikiwa na hasira waga I can't talk. Kwa waga naenda kwa Mungu, nilikuwa naenda kwa Mungu and I'll tell God like, you know, this person ameniumiza. So to teach him or her a lesson, let me do 1 2 3 cha kumhurt ili ajifunze, kwa sababu hawezi kanikosea hivi, you see, God kaniumiza, you know, and mimi sijafanya chochote, you see. So naenda kwa Mungu and naenda kujitetea ili to justify how I feel. And unaweza toka kaenda kwa Mungu kumwomba Mungu like Mungu alipe kisasi sijui na nini, not knowing hiyo sio nature ya Mungu. That is not God's nature. Hatusamei kwa sababu mtu katuomba msamaha, hapana. Hatusamei kwa sababu mtu kajuta, hapana. Unasamehe kwa sababu DNA ya Mungu iko ndani yako. God forgives, right? Mungu anatusamehe. Okay, before, kabla ya Agano Jipya, condition mojawapo iliyokuwepo ni kwamba ili usamewe na Mungu lazima na wewe usamehe waliokukosea. Lakini at this time tunasamehe kwa sababu Mungu au Kristo katu impart na his nature ya kusamehe. God forgives, and when he forgives he doesn't even remember, right? So tunasamehe kwa sababu we have God's DNA, tuko na nature ya Mungu ya kusamehe. Na tunajua kwamba kisasi au kuwatakia watu wengine mabaya, it's not God's nature. He even says kwamba hatuwazii yaliyo mabaya. Who are you kumwazia mtu mengine mabaya? So you just forgive, right? Okay. I remember one time kuna mtu alikuwa amenisingizia, amenikosea, nimesingiziwa, afu na kutokana na kule kusingiziwa nikapewa adhabu. And yani mimi kabisa najua huyu mtu anajua kabisa yeye mwenyewe kanisingizia, alafu haoneshi kuomba msamaha wala nini. And I was like, God, you know what? I'm strong in Christ. I'm powerful. Nitakachomfanyia yo hata nisahau. And nikiwa nafikiria namna na fabricate kisasi changu etc., a voice in my head told me, angekuwa Kristo angefanya nini? Angekuwa Kristo angefanya nini? And I was like, please God, do not start, kwa sababu you know, I know what you can do. Unajua sisi watu waga tunahisi, yani tunakuwaga sisi tuna roho mbaya au tuna ubaya ndani yetu sometimes. I don't know what to say, lakini as long as si sisi tunaoishi bali ni Kristo ndani yetu, maanake he is the one ambaye ana influence our thoughts, ana influence our emotions. Hata kama unahisi uko sawa kujustify your emotions how much, but what does God say? For example, mtu anaweza kaa na certain hisia afu au vile anavyohisi, sio lazima amekosewa anything, akakwambia but this is how I feel, this is my truth. There's nothing like your truth, there is God's truth. Kama unataka ukweli wako uje kabla ya ukweli wa Mungu, manake you're forcing the word of God, you're forcing God to fit into your failing feelings, kufit katika udhaifu wako kihisia, kiakili, kimawazo, kikila kitu, instead of allowing God and his word to shape us tuwe kama yeye. Biblia inasema kwamba tutakuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu. Manake anao determine our holiness, sio nisemaje, anao influence au anaotufanya sisi tuwe watakatifu, it's not us justifying our holiness, but it is him ana justify our holiness through faith katika Kristo, right? So sio nisemaje, lakini issue ni kwamba his truth yani ndo ina overrule our lives, right? So it doesn't matter how you feel, who did what, what has happened katika hiyo situation, what does God say? Yes. Have a good day.